Karibu katika simulizi ya Mwenge wa Uhuru 2025 mkoani Shinyanga. Kuanzia Agosti 3 hadi Agosti 8, Mwenge umeangazia nuru ya matumaini, mshikamano na maendeleo, ukiwaacha wakazi wa Shinyanga wakiwa na ari mpya ya kushiriki ujenzi wa taifa.
Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025 kutoka mkoa wa Tabora ukiwa salama, unawaka na unameremeta. Naahidi kuulinda na kuutunza pamoja na timu nzima ya wakimbiza mwenge kitaifa wakiongozwa na ndugu Ismail Ali Ussi kwa kipindi chote ambacho mwenge huu utakimbizwa ndani ya mkoa wa Shinyanga na kufikisha salama katika mkoa wa Simiyu tarehe 9 mwezi wa 8.
Mwenge ulianza safari zake katika manispaa ya Kahama ukikimbizwa kilomita 93.6. Miradi ya maendeleo, elimu, mazingira na ustawi wa jamii ilizinduliwa, huku wananchi wakihamasishwa kutumia nishati safi na kuendelea kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi. Mwenge wa Uhuru ukawasili katika halmashauri ya wilaya ya Ushetu na kukimbizwa kilomita 148 ukipitia miradi 7 yenye thamani ya bilioni 3, shule, vituo vya afya, ujasiriamali na kampeni dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya vilidhihirisha mshikamano wa serikali na wananchi. Katika halmashauri ya wilaya ya Msalala, Mwenge ukamulika sekta ya elimu, afya na mapambano dhidi ya rushwa. Klabu ya wapinga rushwa ya shule ya sekondari Bumva ilizinduliwa na mradi wa matumizi ya nishati safi katika shule ya sekondari Mwalimu Nyerere ukawa mfano wa kuigwa. Ndiyo, Mwenge wa Uhuru ukatua halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Miradi 8 yenye thamani ya bilioni 2.2 ilikaguliwa. Mradi mkubwa wa maji wa Buzinza uliogharimu bilioni 1.4 ukaleta tumaini jipya kwa wakazi waliotaabika na ukosefu wa maji kwa miaka mingi. Katika manispaa ya Shinyanga, Mwenge ulilenga uhifadhi wa mazingira na matumizi ya nishati safi. Mama lishe walipokea mitungi ya gesi huku miti ikipandwa kwa wingi. Ujenzi wa shule ya sekondari Ishigwandama ukapunguza adha kwa wanafunzi waliokuwa wakitembea kilomita 10 kila siku kuitafuta elimu. Mwenge ukahitimisha safari zake katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu, ukizindua miradi ya kilimo, afya, elimu na uwekezaji. Zahanati ya Wela, kilimo cha nyanya, bweni la wasichana Mwamashele na kituo cha mafuta cha Binsulumu vilionyesha dhamira ya mabadiliko ya kweli katika maisha ya wananchi. Katika siku 6, Mwenge wa Uhuru umetembelea halmashauri zote 6 ukikimbizwa zaidi ya kilomita 819.2, miradi ya 44 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 17 ikikaguliwa, kuzinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi. Kauli mbiu ya mwaka huu, jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu, imesisitizwa katika kila kona.
Huu ni mwaka wa uchaguzi. Nchi yetu hii tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu tutaenda kufanya uchaguzi wa ngazi ya kwenda kuchagua viongozi wa ngazi zifuatazo: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge. Kwa kweli hizo ndio salamu za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2025. Naamini wengi wetu hapa tutaenda kuiendeleza falsafa ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia tutaenda kuieneza kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru ya kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu.
Sambamba na wito wa kulinda miradi ya maendeleo kama tunavyolinda heshima ya taifa letu. Mwenge umeondoka Shinyanga, lakini umeacha alama ya hamasa, mshikamano na matumaini mapya kwa kizazi cha leo na kesho. Makala haya yameandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano serikalini, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga, na kusomwa kwenu nami Johnson James.
Afrika.